Nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Amen.
Wimbo kazuri, amen.
Amina, amina.
Jamani, kawimbo kazuri, amen.
Amina.
Nani anasema kawimbo kazuri hapo jamani?
Amen.
Anasema kawimbo kazuri mkono namna hii.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Hebu imba tena kidogo bwana mtumishi. Mimi
Nimerudi tena.
hebu imba mtumishi wa Mungu.
Tusimame.
Makofi kidogo. Twende wote hivi.
Bwana, nimerudi tena.
Twende hivi.
Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana, nimerudi tena.
Bwana, Yesu,
Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
nimejua. Bwana, nimerudi tena.
Hallelujah. Oh.
Yesu, nakushukuru, mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea.
Sijui. Oh.
Bwana, Yesu,
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Ongeza makofi na vigelegele.
Bwana, Bwana.
Haleluya.
Amen.
Mimi sijui wengine, lakini mimi kiukweli nimekuja kufanyaje?
Nimerudi kushukuru,
Sielewi wale tisa wenye ukoma walioponywa na Yesu, lakini mimi nimekuja kufanyaje?
kushukuru.
Makofi mengi kwa Yawe jamani. Hey! Haleluya! Jamani, mpakani mwa Zambia na Tunduma. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hebu mwambie jirani yako, hebu mwambie jirani yako uwe na tabasamu la Yesu. Sema enjoy, relax.
Enjoy, relax.
Yesu yuko hapa.
Yesu yuko hapa.
Roho Mtakatifu yuko hapa.
Roho Mtakatifu yuko hapa.
Mwambie ondoa stress nyumbani mwa Bwana.
Ondoa stress nyumbani mwako.
Makofi mengi na vigelegele. Haleluya.
Amen.
Leo nina masomo mengi mengi. Nina masomo mengi mengi.
Mengi mengi.
Amen. Ngoja leo nifanye mwenye ushemasi, usipate shida. Usipate shida. Kwani shida jamani, na sisi tushakuwa mashemasi kabla ya kuwa wachungaji. Haleluya.
Amen.
Niona nikianza kuitaita hapa. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Basi leo nina masomo mengi, natamani Mungu kuna mahali tufike.
Amina.
Kuna mahali tumetoka, kuna mahali tufike. Basi Bwana Yesu awe mwalimu katika hii semina, na Roho Mtakatifu awe mwalimu katika hii semina. Amen. Lakini sina sababu ya kuomba kwa sababu mtumishi mchungaji mwenyeji ameomba.
Amina.
Haleluya. Basi hebu nataka leo tuanze na somo moja linaitwa kuna somo moja linaitwa heshimu mafuta ya baba.
Amina.
Heshimu mafuta ya baba au heshimu mafuta ya baba yako. Heshimu mafuta ya baba yako. Tunapozungumzia mafuta tunazungumzia kitu gani? Hebu katika mwili kabisa, mwili wa kawaida, tunapozungumzia mafuta ni kitu gani? Katika mboga, nyanya, vitunguu, katika uhalisia tunaoishi. Jamani, mafuta ni kitu gani? Wamama, oye.
Oi.
Wamama oye.
Oe.
Tupo.
Tupo.
Hebu mama mzuri hapa. Hebu tuelezee mafuta maana yake nini? Hata usoni kwako inaonekana umejipaka mafuta. Hata kule nyumbani kule hukupika mboga ukaacha kuweka kitu kile. Hebu mafuta ni nini? Mafuta unavyoelewa wewe, mafuta ni nini?
Kiungo, kiungo.
Jamani tunashindwa kwa hivi kila siku tunajua kumbe tunatumia mafuta tujui mafuta maana.
Mafuta maana yake nini? Yaani hayo mafuta maana yake nini? Kiungo. Haleluya. Sasa leo tunasoma linasema heshimu mafuta ya baba yako. Heshimu mafuta ya baba yako. Nataka nizungumze kusema tunapozungumzia mafuta haya ya mafuta ya kumheshimu baba, sio mafuta kama ya nyanya na vitunguu ya kwenye mboga au ya kujipaka. Yako tofauti kabisa. Niko kwenye upande wa ulimwengu wa roho. Ninataka nieleze vitu katika ulimwengu wa roho. Yaani mafuta jinsi yalivyo na kazi. Amen.
Amina.
Na faida wewe ukitii mafuta ya baba yako, alafu na hasara utakaposhindwa kutii mafuta ya baba yako. Amen, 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 amen.
Amen.
Sasa iko hivi. Linda sana, andika kwenye daftari lako. Linda sana mafuta. Hatamia sana mafuta. Narudia. Narudia, linda sana mafuta. Atamia sana mafuta ya baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili uvuke hapo unapopitia, ili uvuke hapo kwenye hilo bonde, ili uvuke kwenye hizo changamoto, ili uvuke kwenye hilo jambo lako, unatakiwa kurespect mafuta ya baba yako.
Amen.
Kuna mambo mengine ili uvuke unahitaji tu uheshimu tu mafuta ya baba yako, uyakubali mafuta ya baba yako. Kwa maana nikizungumzia habari ya kukubali, kwa maana ukimkubali mtu lazima si utamsikiliza.
Amen.
Amina.
Ukimkubali mtu si utamtii.
Amen.
Ukimkubali mtu maana yake atachosema utasema ndio, sio?
Amen.
Hautasema hapana, sio? Nasema leo, jioni ya leo, somo tunaloanza nalo, yaheshimu mafuta ya baba yako, utafika mbali katika jina la Yesu.
Amina.
Kuna siri ndani ya mafuta ya baba yako. Kuna siri ndani ya mafuta ya baba yako. Unapokuwa unatembea ukiyaheshimu mafuta ya babako, maanake una move kutoka from one another and from one another area. Yaani unatoka kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani. Amen. Kwa maana mafuta yana nguvu. Haleluya.
Amina.
Nataka nizungumzie aina za mafuta sasa. Kabla sijazungumzia, naomba tutaenda kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 16 mstari wa 13. Wakati unafungua Biblia yako katika Samueli wa kwanza 16 mstari wa 13, tunapozungumzia aina ya mafuta, kuna mafuta yana level. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize hapo kwa makini. Kuna mafuta yana level. Kuna mafuta ya maaskofu, lakini pia kuna mafuta ya wachungaji, lakini pia kuna mafuta ya wazee wa kanisa, kuna mafuta ya mashemasi na viongozi wengine wa chini. Unapokuwa na unajua huyu ni askofu, Biblia inasema anayestahili heshima na apewe heshima, anayestahili hofu na apewe hofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Kwa maana Mungu anajua kwamba guarantee za mafuta, guarantee za nini? Za anointing. Respect anointing. Hallelujah.
Amen.
Ukiheshimu tu yale mafuta, nataka nikwambie wewe sio mtu mwingine.
Amina.
Amen.
Amen.
Wewe mtu tayari umeshabadilika, sio yule wa zamani.
Amina.
Unapoheshimu tu yale mafuta, mambo yako yanabadilika. Unapoheshimu tu mafuta, mambo yako yanachange. Yalikuwa magumu, yanawekwa grease ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Unapoelewa piga makofi na vigelegele.
Amen.
Amina. Amina. Amen.
Mwambie jirani yako tupo kwenye semina.
Tupo kwenye semina.
Haleluya.
Amen.
Hebu soma kitabu cha Samueli hicho. Kinasemaje? Nisomee, niende haraka kidogo.
Mstari wa ngapi?
Samueli wa kwanza 16 mstari wa 13. Biblia inasema nini? Biblia inasema nini? Biblia inasema nini?
Nitasoma Samueli wa kwanza 16:13 hivi.
Biblia inasema nini? Hebu sikiza vizuri.
Ndipo Samueli
Ndipo Samueli
sawa na akaitwaa pembe yenye mafuta,
akaitoa ile pembe yenye mafuta,
sawa na akamtia mafuta
akamtia mafuta katikati ya ndugu zake.
kati ya ndugu zake, na Roho wa Bwana
Yaani alikuwa anamzungumzia Daudi.
Na roho ya Bwana
Na roho ya Bwana
ikamjilia Daudi kwa nguvu
ikamjilia Daudi kwa nguvu Tangu siku ile.
tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
Basi Samueli akaondoka akaenda zake huko. Ishia hapo, mtumishi wa Bwana. Haleluya. Amen. Biblia inaeleza juu ya mafuta. Amen. Mafuta leo tulizozungumzia, tunaondoka kwenye zama zile, lakini nataka nizungumzie.